Kikubwa cha kwanza, napenda kumpongeza Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake bora na imara uliotukuka. Na ndio maana mnaona sisi wanawake kwa sasa hivi tunatembea kifua mbele kwa sababu ya rais wetu. Pili, naomba niwapongeze wanafunzi wote wanaohitimu kidato cha nne. Niwahusie wanangu, mimi pia ni mzazi na nina watoto wanasoma. Dunia hii mnayoiendea sio dunia ile ya kwetu. Dunia ya sasa hivi mnayoenda nayo ni dunia mbovu na ngumu sana. Tahadhari huko mnakoenda. Najua mwezi unaofuata kesho mtafanya mitihani, na najua kabisa shule yetu ya Chandama imekuwa ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri sana kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo niwahimize na niwasisitize mkafanye vizuri, msidanganywe kwenda kuharibu matokeo yenu, kwa sababu ulimwengu tunaoenda nao sio ulimwengu huu uliopita. Maisha ya sasa hivi yamekuwa tofauti. Mtaenda kukutana na mambo mengi huko. Umri mlionao ni umri mbaya, umri wa kugusagusa. Mtakutana na makundi mabaya, mtakutana na utandawazi, mtakutana na jamii mbovu tunaiendea sasa hivi ya teknolojia, jamii ya simu sana. Vizazi hivi vinaharibika kwa sababu ya mitandao tulionayo. Mabinti, nachosifia mabinti wengi sana, niwapongeze sana wanangu, niwapongeze, mmefanya kazi kubwa sana ya kuvumilia miaka 4 mpaka leo mnaenda kuhitimu. Dunia mnaenda nayo, mnaenda kukumbana na majaribu mengi sana, mitihani mingi sana. Mimi kama mzazi lazima niwasihi, mnaenda kukutana na matukio makubwa ambayo yameshaharibu dunia. Kuna mapenzi ya jinsia moja, wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake. Tuwaombe watoto wetu, hatujawalea maadili hayo, muende mkapingane nayo. Kuna mpango sasa hivi wa kusafirisha binadamu. Wengi wasichana wetu hapa kabla hata ya mitihani mmeshawawekea oda kwenda Omani. Wanaenda nchi za Uarabuni, wanaenda kufanya kazi ambazo sisi wazazi hatuzijui. Nikuombe kama mama, nina uchungu sana na hii hali, kwa sababu tunawaruhusu watoto wetu, tunafurahi tu wanapokuja, lakini huko wanachokipata hatujui. Tukiwa kama wazazi tumeona matukio mengi wanayofanyiwa ya ukatili watoto wetu, lakini bado hatuachi. Niwaombe wazazi wenzangu, nikiwa kama mama na wewe ni mama na baba, mkawalinde watoto wetu, zuieni hili jambo, hasa kwenye hizi wilaya zetu mbili, Kondoa na Chemba, zimekuwa zikichukuliwa kwamba ndo kituo cha kuzalisha wasichana wa kazi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, hili jambo tukapingane nalo hasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niguse kidogo tu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu imefanya mambo makubwa sana. Serikali ya Mama Samia imefanya mambo makubwa. Kwanza imejenga madarasa hapa Chandama ikiwepo. Pili, tumejengewa zahanati. Na juzi tu tulikuja kuzindua jengo la mama na mtoto kwenye kata yetu hii ya Chandama. Hivyo Chama cha Mapinduzi naona kiko kazini, kinaendelea kuchapa kazi. Tatu, tulimleta makamu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Alikuja kuzindua ile kisima cha maji kule. Ni jambo la kujivunia sana. Niwaombe Chandama, niwaombe wana CCM wenzangu, tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwapongeze pia walimu. Walimu ni wachache, lakini wanajituma sana. Wanajituma mno kuhudumia wanafunzi 426 sio jambo rahisi na sio jambo dogo. Yaani hapo asilimia mwalimu anafundisha watoto wangapi?
40. Kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mwalimu mmoja. Hivyo naomba niwapongeze kwa moyo wangu wa dhati, niwape pongezi kubwa sana. Tatu, naomba niwapongeze wazazi. Tumekuwa mstari wa mbele bega kwa bega na watoto wetu kuanzia wakiwa form 1 mpaka leo wanafikia kufanya mahafali ya kidato cha nne. Wazazi mmekuwa na moyo mzuri, moyo wa kizalendo, moyo ambayo inapaswa kila mzazi aige kufanya hivyo. Nawaomba msikate tamaa, muendelee na moyo huo huo.